Habari za leo ndugu mtazamaji, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha katika siku ya leo ili tuweze kujifunza tiba na dawa. Sasa leo ninaweza kufundisha elimu hii kwa wale ambao ni waelewa, wanaweza wakaelewa nazungumzia kitu cha namna gani, na kwa wale ambao ni wabishi wataendelea kubishana maisha yao mpaka wanaenda, na kwa wale ambao wanauelewa wataelewa na watazidi kufanikiwa, na kwa yule ambaye si muelewa yeye atazidi kuendelea na hali yake hivyo hivyo. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba dawa zipo nyingi za kufanya mtu akafanikiwa na akapata mafanikio mazuri kipindi ukimwomba Mungu na ukifanya dawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema jisaidie na wewe akusaidie. Ndio maana akakupa akili ya kujisaidia, na ndio maana akaumba baadhi ya vitu viweze kukusaidia. Kwa mwanadamu mwenye uelewa wa hali ya juu, lazima uwe na uelewa wa hali ya juu. Kwa nini vitu hivi vipo na kwa nini vinatumika na kwa nini vipo kwa lengo gani. Ili uweze kutoka kimaisha lazima usaidiwe wewe au mtu akusaidia au wewe ujisaidie vile inavyotakiwa. Hilo ni jambo ambalo inatakiwa kwanza uweke kwenye kichwa chako. Na wengi unaoona wamesaidika wako katika hali kubwa ya kimaisha au kimaendeleo, wamejisaidia au wamesaidiwa na wenzao au wamepelekwa na wenzao ili wawasaidie masuala walionayo katika mwili. Na ukiona wewe hutaki kujisaidia katika masuala ya namna hii ya tiba, wewe nakupa pole sana. Na ndio maana maisha yako unakuta wewe ni dhiki tu kila kukicha. Inakupa pole sana. Ina maana bado hujajua kinachoendelea. Katika hii dunia ina mambo mengi mazito. Unaweza kuona watu wametajirika, unaweza kuona watu wana majumba mazuri, wanaishi vizuri. Ufikiri wote hawana Mungu, kila mtu ana Mungu. Na Mungu siku zote habagui wewe uwe hivi, habagui, kila mtu anampenda. Na kila mtu ana bahati ya kuwa vile anavyotaka yeye. Ni uchaguzi tu kwamba wewe umeamua uwe hivi au umeamua uwe maskini. Mwanadamu anazaliwa akiwa na akili. Sasa akili yako wewe umeamua isonge au isisonge ni wewe. Na kama ni kusonga utatumia njia gani uweze kusonga unavyotaka wewe. Maana njia zipo za kufanya uweze kusonga unavyotaka wewe. Sio maisha yanavyotaka ya kusongeshe, wewe mwenyewe unavyotaka yasonge. Hapo naeleweka vizuri? Sasa nisikilize vizuri. Ndio maana dawa kama hizo unafundishwa alafu unafanya nazo mzaa. Au unafundishwa vitu vya msingi unafanya navyo mzaa, ngoja ni test. Daktari akasema tuchukue kioo tufanye hivi, na mimi naenda kujaribisha tuone kama itafanya kazi. Utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Kwamba mimi nimekufundisha kitu cha kweli, wewe unasema ngoja nikajaribisha nikafanye. Kujaribisha kwako hakitafanya kazi. Maana hapa ni imani inahitajika. Lazima uwe na imani kubwa ili uweze kufanikisha jambo lolote. Ili uweze kuwa tajiri lazima uwe na imani. Ili uweze kufanikisha jambo lolote lazima uwe na imani kile unachokifanya ufanikiwe. Lakini kama huna imani, hata uombewe, hata waimbe nini, hata wapige dua gani, uombewe za nani, hautafanikiwa, maana imani yako imekuponya. Ndio Bwana Yesu alienda kumfufua mtu akamwambia, Bwana, imani yenu imewapona. Ina maana kwa sababu amemwamini alifanya lile jambo likafanyika kwa sababu wameamini jambo lile. Sasa wangepinga wasingepona au asingepona macho yake, kwa sababu kamwamini, kamgusa macho akapona, kwa sababu ana imani na kile jambo atafanyiwa. Sasa wewe kama una imani na haya, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu, eti nimefundisha chumvi, naenda kaoge, utakoga mpaka basi. Kwa sababu gani watu hawafanikiwi kwa wataalamu mbalimbali, kwa waganga? Waganga ni wengi, kila mtu ana madawa yake, kila mtu ana mbwembwe zake, kila mtu ana shughuli yake, kila mtu ana dawa hii na hivi. Lakini unakuta dawa kwa watu wengine zinafanya kazi vizuri kwa sababu wale watu wameenda na imani moja kwamba dokta fulani anaweza kunisaidia, na kweli ukienda lazima utafanikisha. Lakini ukienda na mioyo miwili hautafanikia, hata ungepewa dawa ya namna gani, hata ungepewa mvuto wa namna gani, utasema mambo yangu mimi magumu, nina nini mimi, nimefanywa nini? Una imani na kile unachofanyiwa, eh? Utafanikaje? Mimi nimefundisha namna ya kutengeneza jini wa kuleta hela. Hauna imani, unasema unajaribisha, huwezi mpata. Hata kama nimefundisha namna gani, utatwanga maji kwenye kinu, unaenda unafanya, una wasiwasi, unaogopa watu watakuona, watu watasema hivi. Fanya vitu ukiwa umeamua kufanya vitu. Fanya kitu, fanya dawa ukiwa umeamini kufanya dawa. Ita dawa ukiwa na imani, dawa hii nikiichoma itamuita fulani.
Dawa hii nikiweka kwenye biashara itaita watu. Mwili wangu dokta akinipa dawa itafanya kazi. Hata ningechukua nyasi nikupe utwange unywe utapona. Sasa kama una imani unafikiri utapona? Utabaki mnalia na hamtapona. Watu wanaenda na mambo kama hayo. Mwingine anasema ngoja nikajaribu dokta fulani tuone dawa yake inafanya kazi, ngoja niende kwa dokta fulani tuone dawa yake itafanya kazi. Wewe utaendelea kwenda tuone kwa itafanya kazi, utazunguka wengi kwa wengi kila kukicha, mara leo huko huku, leo huko huku, utaharibiwa. Na dawa utakazopewa unachanganya changanya vidao vidao, mara ya huku, mara ya wapi, mara sijui ya wapi. Utakuwa unaharibu kazi yako, na utakuwa unaharibu biashara yako, na utakuwa unaharibu mambo yako. Unabadilisha dawa hii leo hii, leo kwenye biashara hii, leo hii. Shika dawa moja. Ukiona dawa inafanya kazi, kwa maana hiyo hiyo. Ukiona dawa unatumia inaleta mafanikio, tumia hiyo hiyo, ndio mafanikio yatazidi kuwa mazuri. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mfano dawa kama hii ina kazi nyingi, kwa sababu ni dawa ambayo inachanganywa, inatengenezewa mtu. Hii dawa unaweza ukatengenezewa kwenye mwili wako, ukapigwa na panga ikadunda, ukapigwa na shoka ikadunda, ukapigwa na kisu ikadunda, yaani ukapigwa na vitu vikawa vinadunda katika mwili wako, silaha yoyote ikapiga ikawa inadunda. Ndio maana nawaambia dawa zipo. Nyie hamjawahi kuona dawa rafiki zangu. Mfano hii nikiitwanga vizuri nikachanganya na baadhi ya zingine, kaja nikakuchanja katika mwili wako, kwanza na kutest. Unaweza ukakaa kwenye kinu alafu nikakuchapa, lakini hata uchapo namna gani unakuwa uko chuma. Alafu mtu akwambia dawa hamna. Hii inafanya kazi, maana naeleza vitu ambavyo viko wazi. Inafanya kazi hii, nikichukua hii kaichanganya na zingine, kachoma, ukachanjwa, unapigwa, unakuwa ni jiwe. Unanielewa vizuri? Mwingine atasema kweli siamini. Njoo kutengenezee kama uamini, uonee mwenyewe mfano. Hakuna kuumia wala hakuna cha kuumizana. Ni vitu ambavyo vinafanya kazi. Haya mambo ni mazito sana kuyazungumza, kuwaelimisha, ili mnavyotaka dawa unatumiwa, uliza dokta, dawa hii sielewi inatumika namna gani. Sio kila kitu utajifanyia. Kuna wengine mmefungwa mikono. Kuna wengine mpaka muone dokta au daktari akutibu yeye. Wewe ukitumia hizi dawa tukaeleza zikakusaidia, basi wewe mshukuru Mungu, mwili wako uko vizuri, umeweza kukusaidia kufunguka. Ukiona mambo hayafunguki, njoo ofisini kwetu upate msaada mzuri zaidi. Ukitengenezwa ukapata matumaini, ukapata bahati, ukapata wateja, na pia utoe pesa upate pesa. Msitake vya bure bure tu mpaka mfundishwe mpaka hivi mpaka hivi. Njoo utoe kitu upate kitu. Upate wateja wengi, tengeneza mvuto mzuri wa kuita, kwa sababu dawa za mvuto huwa ni nyingi. Kuna za kuweka kwenye chupa unakuwa unakoroga humo, kuna za kuweka kwenye chungu unakuwa unakoroga humo, kuna zingine zinatoa mapovu. Ukitaka kujua wateja wanakuja wengi lazima mwage mapovu. Unaona? Ukitaka kujua nyingi lazima nyingine upake na asali ndani, Zingine mpaka uweke kwenye milango, zingine mpaka uchimbie chini, zingine mpaka uchome. Ziko design nyingi. Zote zinafanya kazi moja. Zipo za mvuto za kuchanja, zipo za mvuto za kujipaka, ziko za mvuto za kuweka mfukoni. Unaweka kwenye wallet, unaweka kwenye nini. Zipo ambazo uchanjo unaweka tu mfukoni, inafanya kazi. Nimeelezea machache ili muweze kunipata vizuri. Na ukitaka maisha yao yaende vizuri, lazima ujitengeneze mwili wako, alafu uwe na dawa za kufukuza ule ubaya. Ukiwa na ubaya katika mwili wako utafanikiwa. Kuna watu wanahangaika usiku na mchana, hawalali. Sasa wewe unakuwa unapuliza dawa za kuwayumbisha hao wanaokuwa hawalali, ili wasikuwazie mabaya. Maana hakuna mtu anayekuwazia mazuri tofauti na baba yako na mama yako, ndio anataka upate maendeleo kesho watunze, au mke wako au watoto wako. Hao wengine hata awe nani, hakuna anayewazia mwingine apate mambo mazuri. Mfano mimi ninavyokufundisha hivi, hakuna unaowazia mimi niendelee kufundisha vitu kama hivi. Wengine wanaanza mabaya, kwa nini huyu mtu anawafundisha vitu kama hivi? Kwa nini huyu mtu anawaelimisha vitu kama hivi? Inshallah, Mungu awabariki sana. Wabillahi tawfiki. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa zangu za simu 0745 38 28 90, 0657 86 16. Unaweza kunipata kwa WhatsApp, kwa imo, kwa namba utakazoziona pia hapo chini. Unaweza ukafika ofisini kwetu jijini Mwanza maeneo ya National au Nakuru Stage maeneo ya Kenya au Dar es Salaam ukapata msaada zaidi. Kwa mawasiliano Pia unaweza ukaja WhatsApp ukafundishwa baadhi ya vitu kama uko mbali, ukaelekezwa namna ya kujisaidia, na kama uko karibu pia unaweza ukafika au ukaagiziwa chochote utakachokihitaji inshallah.